Ya mkali. Nataka nikuulize swali hapo kwa ajili ya faida ya watazamaji.
Ndio.
Hivi kuna athari gani ya kuoana au kuishi kwenye ndoa baina ya watu kuwa mastaa na star, yani mume star, mke star?
Kwa haraka haraka navyoweza kuona mimi, athari kubwa za kuona watu maarufu na maarufu au star na star ni kwamba kwanza wote mnakuwa mko kwenye level moja ambayo kidini inataka mwanaume ndio awe kiongozi wa mwanamke wake. Cha pili, inakuwa kila mtu analinda brand yake na kila mtu anakuwa na wafuasi nyuma yake. Kwa hivyo inapotokea conflict kati yao, hakuna atakayekubali kuwa amekosea, kwa sababu kila mtu ana jukumu la kuaminisha washabiki zake kuwa yeye sio mkosaji na dhamira kubwa ya kujitetea ni kulinda brand yake. Kwa hivyo nafikiri ipo haja ya wasanii wanawake na wanaume kupenda watu wanaowapenda, lakini ikibidi kuingia katika maisha ya kimahusiano au na ndoa na watu ambao sio mastaa katika level zao. Nafikiri faida yake kubwa ni kwamba hata siku wasipokuwa pamoja watu hawawezi kujua, kwa sababu hawakuwahusisha tangu mwanzo wa mahusiano yao wala hawakufuatilia katika mitandao kwamba leo kuna harusi ya star fulani na star fulani. Nilipita katika mtandao wa Twitter siku chache nyuma, nikaona mtu mmoja amesema kuna ndoa baada ya harusi ya sherehe na matarumbeta na kila kitu. Kwa hivyo nafikiri athari kubwa inayotokea leo ni kwa sababu tunawekeza sana kwenye harusi kuliko kufikiria kuwa ndoa ni maisha ya muda mrefu yasiyokuwa na mwisho. Kwa hivyo nafikiri ipo haja kubwa sana ya watu kuwekeza zaidi kwenye ndoa kuliko harusi. Ndoa ambayo mkioa watu ambao sio mastaa inaweza kuwa inadumu zaidi kwa sababu mtaishi aina ya maisha mnayoyataka kuliko kuoa mastaa. Salamu alaykum.